Kwa majina naitwa Joyce Mwanza. Nilipatikana na saratani ya matiti 2008 na nikaanza matibabu. Kwanza nilianza kwa kukatwa titi, alafu kutoka hapo nikaanza chemotherapy, nikapatiwa session 8. Baada ya hapo nikaenda kwa radio. Radio nilifanyiwa 24 sessions. Sasa ni routine tu check up unafanya yearly. Kila mwaka lazima uje kufanyiwa uchunguzi, uangaliwe kama unaendelea vipi. Lakini kiafya naona ninaendelea vizuri.
My name is Dr. Amina Habib. I am a physician and medical oncologist based at Aga Khan Hospital in Mombasa. So October being breast cancer awareness, or rather breast cancer month, we are seeing a lot of awareness going on. We're very encouraged. Breast cancer affects both men and women, but the number one risk factor for breast cancer is going to be female.
Saa hii niko na miaka 14 tangu nifanyiwe matibabu na ninashukuru Mungu ninaendelea vizuri. Kwa hivyo ni kutia watu moyo kwamba saratani unaweza kutibiwa na ukaweza kuendelea na maisha.
So a more positive way to look at it is just that it's part of the person's journey to get enough positive support around them, to get the right information about treatment, about all that entails a cancer journey, so that it's easier for them.
Jamii pahali ambapo niko, walipogundua kwamba nina saratani, waliweza kunishika mkono, hawakuweza kunitenga.
It doesn't have to be a death sentence. I don't think they'll ever be done enough in terms of cancer, not just by us, even in the first world country, in the very developed countries, a lot still remains to be done. Whoever feels they are inclined to work on awareness, to work on policy, at that point is when now you engage the right stakeholders. So that's the point maybe you can involve the county government or the national government to implement the right policies for either breast cancer awareness or any other cancer for that matter, awareness, for policies, for funding. We can lobby for that, but it's everyone's responsibility.
Hamasisho kwa akina mama wote ni kwamba muweze kujichunguza matiti yenu kila mwezi. Maanake unapojichunguza saratani inapatikana kwa haraka. Ikipatikana kwa haraka matibabu pia yanakuwa hayana shida sana. Lakini ukingoja mpaka saratani ienee kwa mwili inaweza kuwa na madhara mengi.
There are many people who are going to come to the doctor because of cancer, but there are also many others who are going to the traditional doctors, for lack of a better word, alternative treatment, waganga, to get treatment. So it's very important, it's the duty of also all those who are affected, the patient, the family members, to get the right information.
Tunazidi kuomba serikali yetu iweze kuangalia matibabu ya saratani yawe watu wakitibiwa bure kabisa, sio kwa kiwango fulani, manake matibabu bado yako ghali. Kufanya hizo test zinahitaji pesa na ni pesa nyingi.
They're going to be on the rise. And I'm not saying this based on data that we have from Kenya. I'm saying this based on data from the WHO, where they look worldwide at the cancer incidence annually or even after every 5 years or 10 years. So we do know cancer in Kenya by 2040, 2030, it's going to be very high. It's going to be like 50% increase from what the incidences we are seeing now.
Kwa mama tujiweze kujichunguza sana. Tusingoje tu mwezi wa 11 ambao kunakuwa na free check up ndio watu wanakimbia. Hii miezi mingine pia kama mama jiangalie we mwenyewe.